Babako hapa Official Matunda hapa. Back to the camera tuko na Cash B. Oi, leo naenda kuuliza swali hili ya ukimkuta mwanamke mjamzito anatumia fingerprint katika simu yake, utamfanya nini? Oi babako, tenzetu ndani ya City Voice.
Ninachomshauri ni kwamba aache ili mtoto aweze kukua, aweze kujifungua vizuri.
Yeah. Kweli? Kwa sababu fingerprint inaweza ikasababisha hata mtoto mimba ikawa kubwa zaidi au akawa na athari kabisa.
Akawa na athari kwenye tumbo, mtoto akamwathiri.
Hata kula maiviza. Ukimkuta mwanamke mjamzito anatumia fingerprint, utamfanyaje?
Namshauri aache.
Kweli?
Ndiyo.
Mtoto asije anaweza kaa labda anaweza katoka mlevi pale.
Ina madhara kwa mtoto, ina madhara kwa mtoto.
Kwani mtoto anaweza katoka mlevi?
Hapana.
Kweli? Au labda mtoto anaweza labda akatoka tofauti labda.
Lazima atoke tofauti.
Tofauti kwa yale matumizi ya fingerprint bongo.
Ndiyo.
Kwa hiyo tusiwashauri kabisa kutumia fingerprint.
Ndiyo.
Nitamshauri ni kwamba aendelee kutumia kwa sababu ile ni security pekee ambayo inaweza kumsaidia kuepusha mambo mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza.
Wewe sio anaweza akapata labda mtoto akapata maiviza labda.
Ah, hamna kitu kama hicho mjomba.
Unajua zile zinasababishwa na kitu kinaitwa monocotyledon. Kwa hiyo monocotyledon ikiongezeka pale, yani inaweza mtoto akaharibika au akapata madhara. Unajua kwa sisi tuliosoma na science vitu tunaelewa. Kwa hiyo yani mtoto anaweza kaharibika vile, si unajua? Kwa hiyo wewe unaweza kumshauri nini?
I say hamna kitu kama hicho.